Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Round number 2.
Let's go.
End of round.
Mwanangu, kwenye Tigo Pesa nikusumbue tu da. Kwenye Tigo 5,000 mwanangu, nipo kwenye ngumi mjini, yani nakusumbua tu kwa sababu sina bando hapa. Kwenye Tigo Pesa mwanangu 5,000, nisamehe kwa usumbufu. Haya, poa.
Hapo tupate kusikia neno kutoka kwa champion mwenyewe ambaye amechukua mkanda huu. Fadhili, nakumbuka tulikuwa Dar es Salaam, nikakuuliza hawa Filipino unawaweza? Ukasema umewazoea. Je, huyu wa leo mvinje au sio mvinje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, bondia nishika naye ni mzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, napenda kuwashukuru wadau wangu wote wa ngumi pamoja na HB Sadiki Boxing Promotion kwa kuweza kuandalia mashindano makubwa. Hivi mwanzo kwa sababu tulikuwa tunabaniwa sana, lakini sasa hivi wamerudisha mjini. Kazi kazi.
Sawa sawa. Katika ulipokuwa unaendelea kupigana naye, kuna wakati labda uliona kwamba matokeo yanaweza kubadilika, kwamba kila alipompiga anacheka alafu anakuja mbele. Pale ulikuwa unajisikiaje?
Najua ni bondia ambaye anawinda sana, yani sio mtu wa kufunguka. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kumpiga kwa sababu unapotaka kumtachi unampiga, yeye anafunga. Kwa hiyo kama hujatumia akili huwezi kumdhibiti.
Sawa, safari ya UBO tayari tunayo kiunoni. Safari inayofuata ni wapi na nani unayemtaka?
Mimi simuhitaji yoyote, ila mimi kazi yangu ni professional boxing. Yoyote anayokaa mbele yangu mimi napita naye.
Asanteni sana mheshimiwa. Kwako mheshimiwa, kwa usiku huu tunashukuru kwa kuwepo kwako, ni heshima kubwa. Umekaa na sisi mpaka asubuhi kama alivyosema kocha. Ni lipi unaoambia Tanzania, lakini pia kwa kijana wetu aliyefanya vizuri leo hii?
Asante, nashukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa fursa ambayo tumeipata leo kushiriki hapa, lakini nimpongeze sana Fadhili kwa jinsi alivyotunyanyua kimasomaso. Angepinda leo hapa ilikuwa ni aibu kama Tanzania. Na napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza HB Sadek Promotion kwa kuleta ngumi hizi katika kanda ya Ziwa na wakiwa na lengo kubwa la kupromoti utalii. Royal Tour imekuwa na mafanikio makubwa, lakini kwa kanda ya Ziwa ni kama ilikuwa haijashika sana. Wamezunguka katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa na leo wako Mwanza, lakini wametuletea mchezo ambao kwa Mwanza nadhani itakuwa ni mara ya pili au ya tatu kwa mchezo mkubwa. Mimi niseme kama wana Mwanza, kwa niaba ya wana Mwanza tunawashukuru kwa kuleta mapambano haya, lakini tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefungua milango ya utalii, lakini sasa kama Watanzania tunatakiwa kumuunga mkono kwa njia mbalimbali, ikiwepo njia ya michezo, na wenzetu wa ngumi wameonyesha njia iliyo sahihi. Mimi niwaombe viongozi wa mpira wa ngumi, mashindano kama haya yasije mara moja moja. Mmeona wenyewe wana Mwanza wanavyopenda. Kwa hiyo tunaomba tena tuletewe shindano lingine la ngumi la hadhi ya juu, sio haya ya ndani, mtuletee tuweze kushangilia tena, kuweza kuona wachezaji kutoka nje. Nawapongeza, nampongeza huyo Mfilipino, alikuwa mgumu kweli kweli, ana roho ya paka, kwa sababu pamoja na ngumi zote zile, lakini alikuwa bado yuko na nguvu zake. Mimi nikupongeze kwa sababu umetumia ujanja wako kumuwini, vinginevyo tulikuwa tunashika matumbo tunasema sasa tunaaibika, lakini umetunyanyua kimasomaso. Mungu akubariki sana. Asanteni Promotion. Naomba nimkabidhi mkurugenzi wa michezo ili aweze kusema neno. Karibu.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.